This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kufungua kwa neno lililo katika kitabu cha Wakolosai 4 na mstari wa 12. Neno lililo katika kitabu cha Wakolosai 4 na mstari wa 12. Huyu ni kijana ambaye alitolewa ushuhuda na Paulo juu ya maisha yake. Akasema, Epaphras aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili msimame mkiwa wakamilifu na kudhibitika katika mapenzi yote ya Mungu. Paulo anatolea ushuhuda huyu kijana ya kwamba yeye anafanya bidii. Kiingereza kingine inasema yeye ana reso. Kiingereza kingine inasema yeye ana labor. Haleluya. Ya kwamba yeye ana labor katika maombi. Bingine zinasema yeye ana reso, anang'eng'ana, anapigana. Mnajua wrestling ile ya kwa television, ile wazungu wanapenda hii ya kurundana na nini. Sasa Paulo alikuwa anasema huyu kijana vile anawaombea nyinyi ni kama kureso, ana reso. That means Paulo alipomwangalia akiwa katika maombi, aliona ni mtu anang'eng'ana. Haleluya. Aliona ni mtu, ni kama pia ni mtu anafanya kazi, anaweka bidii. Ni kama vile mtu wale walilelewa kama sisi katika mahali wanaenda kulimia watu mashamba, unaambiwa lazima ulime hii mpaka pale. Sasa mtu alikuwa anaweka bidii amalize kwa haraka, na kabla haijakwisha hauna story, popo popo, unalima unalima unalima, sababu zingine mvua itakuja na kama utamaliza laini yako hautapata pesa. Kwa hivyo lazima ulime kwa bidii. Leo nataka kuambia ndugu na wadada ya kwamba kuna maombi ambayo pia Biblia inasema fervent prayers. You know, najaribu kutafsiri version nyingi za Kiingereza. Bwana asifiwe sana. King James inasema, Epaphras, who is one of you, a servant of Christ, saluted you, always laboring fervently, laboring fervently for you, in prayer, that ye may stand perfect, complete in all the wills of God. Sasa alikuwa anang'eng'ana. Kwa hivyo ndugu na wadada, nataka kusema ya kwamba maombi haya ya saumu ni kama maombi ya kufanyia kazi. Kuna mambo ambayo mbingu huwa ina release ikishathibitika ya kwamba moyo wako umeingia gia ingine ya kuleba, imeingia ama imeingia gia nyingine ya kureso. Bwana asifiwe sana. Njia hii inaweza onekana na njia nyingi tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu pia anaweza kurelease ndani ya moyo wako uchungu fulani. Unasikia uko na uchungu kwa sababu ya jambo fulani. Kwa hivyo sasa ile utakuja kwa maombi, utasikia unalia, utasikia moyo wako una kilio. Haleluya. Unaweza kusikia Roho Mtakatifu, sorry, wakati mwingine anaweza weka uzito wa jambo fulani ndani yako. Sasa ile unajaribu kubeba hilo jambo katika maombi, unaonekana kama ni mtu amebeba burden. Kwa hivyo maombi haya pia ni maombi ya tunaweza ita ya kubeba burden, ya kubeba mizigo. Unasikia ni kama mtu amebeba mizigo. Hata sasa ile mtu anaomba, unasikia ni kama mtu anapanda mlima. Na wakati mwingi sasa ile mtu yuko caught up Na neema hizi zote, kwa sababu ni kitu hauzoi, unaona kama unafanya mbaya, unawachilia hilo jambo, unawachilia. Lakini nataka kusema ya kwamba kuna level fulani ambayo mbingu huwa ina release majibu, ama kuna level fulani mbingu huwa imengojea ione mwanadamu amefika huo level ya huo uchungu, amefika hiyo level ya hiyo laboring ya bidii. Inapima ile bidii, sababu fervent inaweza kumaanisha bidii ile ambayo unaweka katika jambo hilo. Unaweza omba jambo tu 1 second, umechoka, unawachana nalo. Na nataka kusahihisha hapa mwanzoni niseme ya kwamba kushout hakuwezi kuonyeshana hiyo bidii. Unaweza kuwa umenyamaza, lakini moyo wako ni mzito, una labor, unapanda mlima, unang'eng'ana. Haleluya. Unaweza kuwa haushout na nguvu, unanyamaza, unalia. Kwa mfano, katika kitabu cha Samueli wa kwanza tuna mama huyu ambaye anaitwa Hana. Biblia inasema ya kwamba hakuwa anapata mtoto. Hakuwa anapata mtoto. Na kwa hivyo walipokuwa wakienda katika hekalu na mume wake ambaye alikuwa anaitwa Elikana, saa ile watu wanaenda kukula, yeye alikuwa anakataa kukula, na anaingia katika hekalu na anaanza kuomba. Samueli wa kwanza chapter ya kwanza mstari wa 10 inasema, in bitterness of soul Hannah wept much and prayed to the Lord. You know, katika uchungu wa moyo Hana hakuna mtu angeambia ile kitu anapitia, sababu mambo yale alikuwa anapitia ni ya aibu, lakini ndani yake kulikuwa na uchungu wa moyo, na kwa hivyo akaweka bidii kufanya maombi, akaweka bidii kufanya maombi. Angalia hapo mbele tunaona ya kwamba huyu Hana hakukuwa ana shout, mstari wa 12, hakukuwa ana shout, mstari wa 12. Ikawa hapo alipoendelea kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Sasa ni scripture nimetoa sababu ya vile nimesema ya kwamba hii laboring, hii fervent prayer haionekani tu saa ile una shout ama saa ile unarukaruka up and down. Please wa Pentecost, msinipige na mawe. Sababu sisi watu wa Kipentecost tunajua Mungu anaonekana saa ile tunatupa mikono, tunatupa miguu, tunakimbia. Hata hiyo ni sawa tu, iko katika Biblia. Hata hiyo ni laboring. Hallelujah. Lakini leo nataka kukuambia ya kwamba kuna nyingine. Huo kile Mungu anapima ni huo uchungu wa moyo. Mungu haoni hapa, anaona huko ndani. The attitude of the heart. Unapokuja maombi, attitude yako iko namna gani? Uchungu wako uko namna gani? Hallelujah. Bidii yako iko namna gani? Bwana asifiwe sana. Hana hangeambia mtu kile kilimfanya alie. Sasa alikuja hapa mbele ya madhabahu, anatikisa tu kichwa, atoi sauti, midomo yake inaonekana, ana behave kama mlevi, ana behave kama mlevi. Mpaka Eli kuhani akamwambia, mama, kwa nini kila asubuhi nakujaga hekalu kama umekunywa pombe? Akamwambia, mimi sikukunywa pombe, ni uchungu ninakuaga nao. Lakini kile tunaona bidii ya Hana, hata kama hakuwa kishout, bidii. Fervent prayer inatakaga bidii ya moyo. Haleluya. Ni mwelekeo wa moyo wako na ni msimamo wa moyo wako uko namna gani. Leo nataka kukuambia ndugu na dada, unahitajika kwa sababu ya lile hitaji ulio nalo kuweka moyo wako katika hali ya bidii fulani na kuweka moyo wako pia katika hali ya uchungu fulani. Huo uchungu na hiyo bidii haitafanya utulie, haitafanya urelax. Hana sababu ya uchungu aliyokuwa anapitia, wengine wakienda kukula asubuhi alikuwa anaingia hekalu, analia mbele za Bwana.
Na atoi sauti, analia mbele ya Bwana na atoi sauti mpaka Mungu mwenyewe, haleluya, mpaka Mungu mwenyewe akasikia maombi ya Hana, na kile alikuwa anataka ni mtoto, na Mungu akampea mtoto. Basi wakati mkuhani aliposikia mstari wa 16 ya kwamba anasema hivi, do not take your servant for a wicked woman. I have been praying here out of my great anguish and grief. Yes, ninaomba sababu kuna mambo ambayo yananifanya niwe na uchungu, niwe na kilio. Haleluya. Nataka kukusaidia niseme, saa ingine saa ile unasikia moyo wako tu ndio unatikisika, uko ndani una msukumo, unalia machozi. Wacha kujiblame, useme na mimi sina roho. Roho hapana kushout, roho hapana kupiga kelele. Kuna kitu Mungu huwa anaangalia huko ndani. Ukiwa hapa maombi, unaweza Roho Mtakatifu anaweka uzito ya kwamba hata kama umekalia kwa kiti, kumbe ndani yako kuna kazi kubwa inafanyika. Haleluya. Kama umelala mahali ama umekaa mahali, usione mwingine kona ile anapiga kelele. Hapana. Mnabii aliambiwa toka nje, sikiza sauti. Akasikiza kwa katika gurumo, Mungu hakupatikana. Katika mtetemeko, Mungu hakupatikana. Lakini saa ile kulikuwa na utulivu. Haleluya. Lakini ndani yake kulikuwa kumeundika, moto wa Mungu. Kwa hivyo sasa niko katika hii point ya kwamba hii fervent prayer ni moto wa Mungu ambao unaungua ndani yako kwa sababu mambo hayaendi sawa. Haleluya. Hii fervent prayer ni moto wa Mungu ndani yako, unawashwa ndani yako sababu kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Mfano ni mtu wa Mungu anaitwa Daniel. Daniel katika kitabu cha Daniel chapter 9, ya kwamba aliposoma maandiko akajua ya kwamba wanatakiwa kuwa wametoka Misri, I mean kule Babylon, warudi kule Jerusalem, na hawakuwa wakirudi. Akashikwa na ghadhabu na hasira za kiungu. Okay? Moyo wake ukawa unaanza kuungua ungua. Akakuja mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Akakuja mbele za Mungu, akaanza kuomba kwa kufunga. Haleluya. Akaanza kuomba kwa kufunga. Yule mwingine ambaye alishikwa na hiyo ni Nehemia. Aliposikia vile kule Jerusalem, katika Nehemia, kitabu cha Nehemia, aliposikia vile Jerusalem kuko, moyo wake ukawa na huzuni, ukawa naomba akililia Mungu, hii taabu itatukuishia nini? Tutatoka Misri lini? Mpaka alipopeleka, akienda kwa Job kazini kwake, alipopeleka divai kwa mfalme, mfalme tu kumuona usoni akaona hiyo pain, akaona hiyo struggling, akaona huo moto wa maombi hayo ambayo Nehemia alikuwa anafanya nini? Anaomba. Nataka ku encourage kila mmoja, nikwambia haya ni maombi ambayo hupeana result kubwa sana. Kitu kimoja kwa mifano hiyo nimesema ya watu watatu kabla sijaendelea, ya Hana, ya Daniel, ya Nehemia, ni ya kwamba hapa tunaona Hana alikuwa amefungiwa na spirits mbaya, tumbo yake imefungwa ama imezuiwa, ama kuna circumstances ambazo zilikuwa zimemzunguka, ambazo zilikuwa zinafinya moyo wake, lakini alijitoa katika level hiyo kwa fervent prayers, maombi ya bidii. Haleluya. Usivunjike moyo ati uliomba na umerudi tena na utarudi tena. Lazima kutazalika, sababu haya maombi ndio uzaa ama uzalisha. Hiyo I believe hiyo ni Kiswahili kizuri, uzalisha makusudi ya Mungu. Hicho kitu kilicho ndani yako, kile ambacho kinaweza kufanya kitokee na kiweze kuwa real, ni maombi kama hayo. Kuna mambo yanahitaji maombi ambayo yanatoka katika kisima cha moyo, na ninaamini wengi wetu hapa ndio maombi tuko nayo. Lakini saa ingine mtu huona, kwani nini nasumbuka? Saa ingine Mungu ana drop wa uchungu, lakini unasema ai, Dini yetu haiombagi namna hiyo. Kwa nini nasumbuka? Sasa ninaomba kama kinani? Hapana, ni Roho wa Mungu anakuleta katika level ya nyumba ya uzazi, inaitwa laboring house. Mama sasa ile anataka kuzaa anapelekagwa labor room. Maombi haya ni ya kupeleka mtu labor room. Hawezi zalia kwa street, hawezi zaliwa barabarani, hawezi zaliwa huko nyumbani, lazima upelekwe mahali panastahili. Na ndiposa umekuja katika mlima wa maombezi, na ndiposa watu huja katika mlima wa maombezi, sababu hapa ni pahali pa kuleba. Mama akiwa nyumba ya kuleba asikiagi aibu. Mimi ni baba ya watoto wengi na mke wangu ameingia labor house, labor room mara mingi, na mara mingi nimekuwa kwa labor saa ile anapata mtoto. So I'm so privileged. Lakini saa ingine hata niko kwa hiyo room ana labor na mimi siwezi kumsaidia, mpaka nasikia mbaya, ninatoka naenda. Hata ukiona nikitoka nasikia sasa nifanye nini? Siwezi kumsaidia, lakini labor ni yake. Sasa ile unaingia hiyo level, wacha kuangalia kina nani. Ati kwa nini hawa wafikiriagi? Kwa nini hawa waombagi? Kwa nini mimi tutakuwa nikiombea watu? Wewe ndiye Mungu amechagua kuzaa. Haleluya. Sasa unaona Hana kumbe ndiye alikuwa amebebeshwa mzigo na Mungu, yeye ndio atazaa kijana anaitwa Samueli, mnabii wa ukweli ambaye atamiminia mafuta Daudi, mnabii ambaye atarejeza sanduku la Torati. Haleluya. Nabii ambaye atarejeza wana wa Israeli kwa Mungu katika 1 Samuel chapter 7, akawaambia twendeni Mispa tukaombe ili Mungu aturejezee kile ambacho kilipotea, sanduku la Torati lililopotea. Kwa hivyo point nyingine ni ya kwamba maombi haya ni maombi ambayo huleta urejezo ya kile watu walipoteza, kile ambacho kilikuwa ni chao. Haleluya. Number 3, sababu nataka kushikanisha sababu ya masaa. Maombi haya ndio ambayo urestore watu kwa laini ile ya Mungu, laini ile Mungu alikuwa amewakusudia. Haleluya. Praise the name of the Lord. Mfano ni Danieli akaanza kuomba. Alikuwa naomba kwa nini? Waisraeli warejezwe katika mji wao wa Jerusalem. Mungu kumbe alingojea mtu atakayelia, atakayehuzunika, atakayeenda katika Danieli chapter 10. Danieli akaenda mtoni kufanya maombi siku 21, hakukula hakukunywa, akakaa huko. Kumbe Mungu alikuwa amengojea mwanadamu mmoja, kwa sababu kwa njia hii, wandugu na wadada, Mungu anachagua wanadamu ambao wakiomba maombi kama haya analeta urejesho. Nyumba yenu pengine imekaa vile ilivyo sababu kumekosa mtu ambaye ataomba maombi haya ya urejesho. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Danieli akaomba, Nehemia akaomba katika moyo wake. Nehemia hangeenda mbele ya mfalme akishout, akipigaga kelele. Hapana, lakini alikuwa anaenda mbele ya mfalme, lakini moyo wake uko na moto. Moyo wake una maombi. Moyo wake una leba. Hallelujah. Moyo wake unafanya kazi mpaka inaonekana huko nje huyu mtu iko kitu fulani. Hana huko nje ikaonekana something, there's something happening. Hata kama the priest Eli alikosea kwa kusema ni mlevi, ni kwa sababu haku understand mambo ya hii maombi ya laboring uaffect mpaka miili yetu, mpaka mawazo yetu. Hallelujah. Ndipo sasa ingine tunakuja hapa sasa kwa nyumba hii ya kuleba ya Mizpah, nyumba ya maombi, kwa sababu huko nyumbani kuna vitu tutafanya ambayo si mzuri sana, haitakuwa accepted. Just imagine mama yuko sitting room ndio anafanyia labor na watoto wako hapo, wageni, nani, baba, itaingia? Unfortunately wengine hawajaingia labor ward. Na Mungu kama nyinyi wasichana wasaidie muingie labor ward, na nyinyi vijana muoe muingie labor ward. Unajua muwezi kuelewa hii. You can't understand this, what I'm talking about labor ward. Lakini haiwezi kuletwa sitting room. Haiwezi letwa sitting room. That's why you need somewhere special. Kwa sababu kuna mechanism za Roho Mtakatifu ambazo zinaanza kukuhudumia kwa njia ambayo isiyo ya kawaida. Kuna mambo ambayo Mungu ataanza kuyatimiza. Kuna na mambo hayo Mwili utakapoingia katika cycle hiyo, unaweza onekana kama wewe ni mlevi, unaweza onekana kama wewe ni mtu wa kelele, unaweza onekana kama wewe ni mtu mjinga, unaweza onekana kama you are not normal. Na wewe usisumbuke useme, ai, hii mambo na mimi nafanya mambo ya ujinga namna gani? Hapana mambo ya ujinga. Hii ni njia ya Mungu. Pia leo ninakuencourage. Kama saa ingine unaona kama unafanya mambo ya ujinga, si ya ujinga. Saa ingine hata kuja maombi kama haya, kuja kufunga, mtu anakuuliza, kwani ukiomba bila kufunga Mungu hatasikia? Kwani hauwezi ombea nyumbani? Lazima uende Mizpah. Ni sababu haelewi, hajui. Kuna mahali unataka kuingia ili uwe na freedom ya Roho Mtakatifu. Ndiposa Hana alikuwa anatoka mbele ya mumeo, anatoka mbele ya Penina, anaingia kwenye hekalu, anaanza kuomba, anaanza kumimina uchungu wa moyo wake. Na sababu lazima mwili urespond na njia fulani, lazima atoke katikati ya watu ili aingie mahali conducive na this engagement with the Holy Spirit. Hallelujah. Unaweza kujikuta unalia, unapiga kelele. Hauwezi kulia na kupiga kelele sitting room kwako. Hallelujah. Maombi haya ni maombi mazuri. Nilisema ni maombi ya kuzalisha kile Mungu amekuwa akitafuta afanye. Nataka ku encourage katika jina la Yesu. Hata kama umekaa siku 3 na ulikuwa unataka siku 10 na nothing has happened, it will still happen. It will still happen, wandugu. Haya ni maombi ya maana. Watu wa Mungu waliopitia katika maombi haya, mambo makubwa yalitendeka katika maisha yao. Watu ambao waliadopt this lifestyle, kama huyo nimesema Danieli, kama nimesema nani tena, nimesema hata Hana, praise the name of the Lord. Nimesema mambo ya Epaphras, mtu ambaye alijulikana anaombea kanisa kwa uchungu, analeba kwa sababu ya kanisa. Praise the name of the Lord. Mambo fulani ambayo yanahitajika wandugu na wadada. Moja ni mtu kujipeana kabisa, ni mtu kujipeana katika maombi hayo. Unapoingia maombi haya, unasikia ni maombi ya laboring. Lazima ujitayarishe kuleba. Unasikia ni maombi ya kulia mbele za Bwana. Lazima ujitayarishe kulia mbele za Bwana. Lazima ujitayarishe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lazima ujitayarishe kuingia katika level ambayo si ya kawaida. Kama huwezi kujitayarisha, hauwezi kuingia. Unaweza ingia hapa Mizpah na ni pahali pa leba. Unaona kama watu wanaomba na njia mbaya. Lakini wewe ndio uko nyuma, hawa wako nyuma, wewe ndio umepitwa. Hallelujah. Saa ingine unaweza ona tukija hapa tunaongoza maombi ni kama watu ambao wamepoteza fahamu. Unashindwa, kwani hawa watu wakuwa na kazi nyingine, niliwaacha hapa na sasa nimewakuta hapa. Unaweza usipojitoa katika maombi hayo. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kinahitajika, wandugu na wadada, ni kujiweka wazi kwa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu aweze kukuingiza katika duara lile ambalo yeye mwenyewe ameandaa. Nataka kueleza hiyo kikamilifu. Unaweza kuja maombi, kuna yale wewe mwenyewe unataka yatimie, lakini usisahau kuna yale Roho Mtakatifu anataka kutimiza. Praise the name of the Lord. Kuna yale ambayo ni siri ya Mungu. Kuna yale ambayo Mungu amekusudia na maisha yako. Wewe una yako ile imekuleta mbele za Bwana. Yes. Nitarudia tu mifano hiyo ambayo nimesema. Hapa kuna Hana. Yeye alikuwa analia sababu ya mtoto, lakini Mungu alikuwa anatafuta mtu atazaa, nabii, kuhani ambaye atamtumia kumimina mafuta kwa mfalme wa wana Israeli. Hallelujah. Did you get that? Yes. Yeye alikuja tu ni mtoto, amefikisha hapo. Anataka kuzalisha nini? Anataka kuzaa mtoto. Lakini Mungu alikuwa na ajenda nyingine. Alikuwa na ajenda yake Ya kutafuta nabii. Lakini kulihitajika mama asikie uchungu, aliye mbele za Mungu, atukanwe na Penina, aambiwe yeye ni mlevi, lakini yeye hakuachilia. Hata alipotukanwa na Penina hakuachilia kwenda mbele za Mungu. Alipoambiwa vibaya na kuhani hakukasirika, sababu mpaka kuhani hakujua ya kwamba huyu mama amebeba destiny ya wana wa Israeli. Hata yeye mwenyewe hakujua amebeba destiny ya wana wa Israeli. Tu maombi twake aliona kama ni twake tu, ni faida yake. Hata leo nakuja kukuambia habari njema. Unaweza kuwa ndugu na dada, umekuja maombi hapa Mizpah, unafikiria tu shida zako, lakini Mungu anakufikiria destiny. Unaomba tu juu ya kafamilia kako tu shida uto, kumbe Mungu kuna kitu anataka kurelease katika hiyo family. Mungu akubariki sana, na Mungu akusaidie kujua, na Mungu akusaidie kuona. Unaombea wewe mtihani wako tu, kumbe Mungu ni destiny yako, ako na haja nayo. Praise the name of the Lord. Amekuruhusu upitie uchungu huo, amekuruhusu upitie katika kilio hicho. Yeye ndio anaruhusu ili moyo wako uungue, ili ya kwamba uingie katika formula za kiroho za fervent prayer, maombi ya bidii, ili vile unakawia kupokea kutoka majibu ya maombi yako, uweke bidii zaidi. Ulikuwa hapa mwezi jana, umekuja tena umeweka bidii. Oh, hallelujah. I want to encourage you. Haujapoteza mpaka injini hiyo igurume. Lazima igurume. Zamani, sijui kama kuna watu wa zamani, hii mainjini ya hata ya lori ilikuwa inawekwa, chuma ambayo ilikuwa ina lazima uzungushe, ama ile mashine ya kusiaga mahindi lazima tuk, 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 tuk. Maombi mengine ni kama hiyo, lazima kafanye tuk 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 mpaka kafanye rrrr. Yaani kaingie pale kanatakika. Sasa Hana alikuwa hali hiyo, analia. Biblia inasema every year they used to come. Biblia haijasema how many years. You can imagine every year anakuja analia hivyo hivyo. Every year anakuja analia hivyo hivyo. Mpaka wakati labor itakapofika climax. Hallelujah. Labor ya moyo wake ifike nini? Climax. Kama vile mnajua labor ya kuzaa mtoto inaendaga kama graph polepole. Cheki. Inakaa kaa. Mtu asiniulize kwani unajua? Si bibi yangu yuko hapa. Sasa ingine tunafikiria imefika wakati ya mtoto, tunachukuana tu tunaenda hospitali, tunaambia hapana, rudi nyumbani. Tunarudi nyumbani namna gani na mama anaumia? Tunaambiwa kaa kidogo, ngojea kidogo. Tena yafanya tuk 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 tuk, tunasema tuthie tuk tuk, tunaenda tena. Tukienda huko anapimwa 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 anapimwa, tunaambiwa iko wiki mbili, mnarudi tena. Inaenda intensity ikiongezeka mpaka sasa inafanya rrrr, mtoto anakuja. Saa ingine nilikuwa namwachaga tena, ndio naambiwa alikuja. Wengine nao tunangojea, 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 ana leba, tunangojea nje, tunaingia ndani, tunangojea nje. Saa ingine inaumana, ende theater. Asaidiwe. No, you know what I'm talking about. Sasa mbinguni, mambo ya maombi ya mbinguni, hii ya fervent, hii ya bidii, iko namna hiyo. Ya, usikufe moyo, Hana hakukufa moyo. I'm on this point about ya kwamba katika maombi yako kuna divine purpose. Na ni lazima ufanye bidii mpaka uingie hiyo divine purpose. Oh, hallelujah. Ingine itakuja mara moja, lakini ingine itakawia. Ingine ni ya kusumbuka, lakini bado one day itatokea. Lazima ujue kila ombi unaomba lina divine purpose. Mungu ana makusudi yake. Danieli alipoomba hakujua ya kwamba kila naombea wana wa Israeli rudi Jerusalem ni ya kwamba Mungu alikuwa anatayarisha wana wa Israeli ili ya kwamba aweze kuwatumia Yesu aweze kuzaliwa. Praise the name of the Lord. Lazima ujue ndugu na dada, maisha yako ina a divine purpose. Haishi pale unakufia, haishi hapo. Maombi uliombea watoto haikuishia hapo. Maombi uliombea biashara hiyo haikuishia hapo. Maombi uliombea nchi hii haikuishia hapo. It has a divine purpose.
Lazima kumbuka vile nisema, you must be prepared to get katika hiyo duara. Duara ni ile cycle ya Roho Mtakatifu. Lazima uombe mpaka uone umeingia huko ndani. Haleluya. Najua mimi, hata mimi nimeshaomba maombi kama hayo ambayo yanagusa destiny za watu, ambayo Mungu ananipeleka iguze destiny ya watu, lakini sikujua kile ambacho kinatendeka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Iwe ni nchi ama iwe ni nchi za nje, hatuwezi jua ni nini Mungu anatenda, lakini Mungu atatenda makubwa. Nataka kukuencourage, maombi yako haikuishii kwa mlango yako. Maombi yako haikuishii kwa mlango yako. Wewe ni mtu ambaye anabeba God's destiny. Kwa hivyo weka bidii. Fervent prayer ni prayer za bidii. Weka bidii mpaka ufaulu. Weka bidii mpaka kizalike hicho Mungu anataka. Weka bidii. Nataka kukuambia hapa itategemea bidii yako. Don't lose it out. Usiipoteze, wa ndugu na wadada. Lazima kile Mungu amekusudia, haleluya, kitazaliwa. Sababu ukikata tamaa, Mungu ataleta mtu mwingine. Hivyo ndio ufanye. Sababu masaa ya Mungu haikomi, huwa inaendelea usiku na mchana. Lazima Mungu atatimiza kile ambacho anachosema. Lazima atatimiza kile anachohitaji. Wakati alipokuja kwa Wayahudi wakamiss out, Yesu akatazama katika kitabu cha Luka akasema, ewe Jerusalem, kama ungejua siku yako ya kubatizwa, amini ya kutembelewa, kama ungejua siku yako ya kutembelewa. Sababu Jerusalem na Wayahudi wali miss out, walipoteza kutembelewa kwao na Mungu, walipoteza kutembelewa kwao, masaa ya kutembelewa. Haleluya. Injili ikaenda kwa mataifa, sababu Mungu ilikuwa imefika siku ya ukombozi. Watu walikuwa wameomba, Simon alikuwa ameomba, Ana alikuwa ameomba, lazima ingetimia. Haleluya. Ana alifikiria anaomba kwa sababu ya ukombozi wa Wayahudi, hakujua anaomba kwa sababu ya ukombozi wa dunia mzima. Hata wewe nakutia moyo katika jina la Yesu. Lakini nasema hivi, lazima ndugu na dada uweze kujiweka tayari. Haleluya. Ili uweze kuingia katika huo mpango wa Roho Mtakatifu. Katika huo mpango wa Roho Mtakatifu. Nataka kusema hivi ya kwamba katika kila majira Roho Mtakatifu huwa na mpango katika dunia hii, na yeye huwa ana incorporate watu, sababu Mungu amechoose kutimiza makusudi yake kupitia watu. Kwa hivyo kila majira kuna wale wamechaguliwa na Mungu, lakini hawa lazima wachochee huo moto ambayo Mungu anaweka ndani yao. Hiyo ndiyo njia ya Mungu. Alafu Mungu anafungua njia yake. Nataka kusema hivi ya kwamba ndugu na wadada, kama kanisa halingekuwa linaomba katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, Petro angekufia katika jela. Nataka ujue on this point ya kwamba maombi unayoomba yana generate nguvu za kiungu ambazo zinaharibu minyororo ya shetani, zinaharibu mipango ya shetani. Maombi haya fervent prayer huwa released baada ya kugenerate power ya kiungu, power ya kiroho ambayo inavunja vunja kanuni. Hallelujah. For 70 years wana wa Israeli walikuwa Babylon kama watumwa, lakini maombi yalipoanza ya Danieli yakang'oa hiyo minyororo ya utumwa. Mambo yote ambayo yalikuwa yameandikika yakakuwa ni nothing. Esther kulikuwa kumeandikika hawezi ingia mbele za mfalme, lakini alipoomba maombi haya ya kuzingatia, maombi haya ya kulia mbele za Mungu, maombi haya ya kufunga, maombi, this fervent prayer, maombi ya bidii. Oh, hallelujah. Hata kama kulikuwa kumeandikika, alienda mbele ya mfalme na alipata kile ambacho alihitaji mbele za Bwana. Maombi haya hayajui kufungiwa, maombi haya hayajui boundaries, yana nguvu ya upenyo. Oh, hallelujah. Yanaweza penya generation and generation, iharibu mipango iliyokuwa huko. Kama kuna laana ilinenwa, inaharibu. Oh, hallelujah.
Kama kuna neno lilifungwa, inafungua. Kama kuna mtu alisema haitawezekana, inaanza kufanyiwa kazi, itawezekana. Kama kuna mtu alisema ati mtu wa nyumba yenu hata faulu, Mungu anaanza kuvunja vunja hayo maneno, anaanza kurelease baraka zenu. Oh, hallelujah. Nataka uone maombi yako si ya kuteseka peke yako, yana a divine purpose. Nataka uone maombi yako si ya kusumbuka peke yako. Mungu anayatumia kukomboa watu wengine. Nilisema mtu wa Mungu anaitwa Simon Peter katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Kama kanisa lingeomba angekufia jela. Oh, hallelujah. Lakini maombi ya watu hawa yalitikisa jela, yalitikisa pingu, yalitikisa mbinguni, mpaka mbinguni katuma malaika. Sababu kuna watu walikuwa wanalia, kuna watu walikuwa wanachoma moto, kuna watu ambao walikuwa wanazingatia, kuna watu walikuwa wanaomba na moyo wao ukidunda dunda, walikuwa wanaomba kwa bidii, walikuwa mioyo yao haipumziki, walikuwa wanaleba mbele za Bwana wakisema haiwezekani, mtu wa Mungu hawezekani, hawezi kufa gerezani. Hawakuwa na uwezo wa kwenda kwa Herode, hata hawakutakikana waende kwa Herode, lakini waliingia kwa Herode. Hata Herode kama hataki, Herode si alikuwa na kifunguo, vifunguo za mbinguni zikakuja zikafungua hiyo jela. Maombi yako yatafungua mambo makubwa. Maombi yako yatafungulia watu, yatafungulia ukoo wenu. Tusimame katika jina la Yesu. Leo ninawatangazia nguvu za Bwana zinazotokana na maombi haya, nguvu za kuzalisha mambo makubwa hayajaonekana na watu, mambo hayajasikika na mtu katika familia yenu. Leo ninasema kutoka maombi hayo unaomba, mambo yataanza kutendeka katika nyumba yenu na katika maisha yako na njia isiyo ya kawaida. Inua mikono yako leo, ninakubariki na nguvu za maombi haya, nakubariki na nguvu za maombi haya. Leo ninasema pale nyumba yenu ilifungiwa, hizo nyororo zitikiswe in the mighty name of Jesus. Hizo nyororo zitikiswe leo katika jina la Yesu. Ile milango ya jela, ile milango ya jela ianze kutikisika. Paulo na Sila walipoomba maombi kama haya, walipotukuza maombi kama haya, in the mighty name of Jesus, milango ya jela ikaanza kutikisika, ikabomoka, nyororo zikakatika in the mighty name of Jesus. Leo ndugu na dada, maombi ambayo umekuwa ukiomba, nasema yakuja na nguvu, yakuja na nguvu, yakuja na nguvu, yakuja na nguvu, yapenye, yapenye zaidi ya hapa mahali tupo, yapenye. Rapaka raba, ninaona ikitendeka, naona ikitendeka, naona ikitendeka. Makusudi ya adui, makusudi ya adui leo haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Rapakaraba shalabalaba. Tangaza, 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 tangaza. Yamasako babu shalaba selebe. Jitangazie, maombi yako yanakata nyororo, maombi yako yanaharibu milango ya shetani, yanaharibu milango ya kuzimu. Biblia inasema even the gates of hell will never prevail. Milango ya kuzimu haitazuia watakatifu. Fervent prayer inasema milango ya kuzimu haitazuia, haitazuia. Rapakora shakaraba repelebe shalaba bolobo rapakaraba. Yes my brother, amini na mimi. Yes dada yangu, amini na mimi. Umekuja mahali patakatifu pa watu watakatifu, madhabahu matakatifu. Umeingia. Wale wana watch katika television, wale wana watch katika mitandao, nguvu zilizo hapa zinaingia kwako, zinaingia kwako, zinaingia kwako. Rapakaraba, zinaingia nyumba yako. Unaweza kuwa uko katika hospitali, nasema zinaingia, zinaingia kwenye misuli yako, zinaingia kwenye mishipa yako, inang'oa, inang'oa, inang'oa magonjwa ya shetani, inaharibu maandiko ya kifo. Leo nasema utaishi, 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 utaishi. Rapakaraba shalamalama. Kuna watu milango yao imefungwa, milango yao imefungwa. Pengine ni biashara yako, pengine ni kazi yako, macertificate ya watoto wako haijapata kazi. Leo nasema kwa maombi haya, Maofisi yafunguliwe, hizo certificate zipatikane, zianze kusomwa, waanze kuitwa. Ofisi zao ziko tayari, ofisi zao ziko tayari. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunaomba fervent prayer, maombi ya bidii, maombi ya bidii, maombi ya bidii. Shamaraba salaba shelebelebe. Hallelujah. Rabba selebelebe shalamalama selebelebe. Sheparaba shelebelebe antalama selebelebe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Naomba mambo yako yaanze kufunguka, yaanze kuachilia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Leo katika jina la Yesu, ile milango ilikuwa imezuia, imefunguka. Ile milango ilikuwa imezuia, imebomoka. Not only opening, imebomoka. Zile nyororo ambazo zilikuwa zimefunga leo zimekatika katika. Thank you, Jesus. Tutaanza kusikia ushuhuda. Biashara yangu ilifunguka, watoto wangu walifunguka, familia yangu ilifunguka, ministry yangu ilifunguka. Tutaanza kusikia ushuhuda na tutaanza kuona. Hakuna mtu hangeona Hana amebarikiwa, mimba yake ilianza kuwa kubwa. Wengine haitakuwa mara moja, itachukua miezi, lakini lazima utazaa Samueli wako, lazima utazaa Samueli wako. Usione mwezi wa kwanza hakuna kitu, uone wa pili mimba ikishatungwa inazaa, inaendelea polepole, inakuenda katika timing za Mungu. Kuna majira ambayo Mungu ameweka. Oh, hallelujah. Bado itazaliwa. Thank you, Jesus. Nataka kusema kwamba sina haja ya kuita watu hapa mbele, sababu Mungu amejaa nyumba hii. Mungu amejaa nyumba hii. Popote ulipo, hata wale wanasikiza katika television ama katika mitandao, Mungu yuko hapo ulipo saa hii. Ujumbe huu umekufikia kwa nguvu. Roho wa Mungu amekufikia mahali uko, ametenda kazi yake. Oh yes, ametenda. Thank you, Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life.
Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.